Assalamu alaikum, hi lovies. Hii video ni ya kababu nzuri sana na tamu sana kama mnavyoziona hapo, na hii ilikuwa yani recipe yangu ambayo nilifanya kwa wanafunzi wangu sawa, lakini nimeamua kushare na nyinyi ili na nyinyi pia muweze kufaidika. Kwa hivyo naomba mniombe Mungu na muombe Mungu mamangu aweze kutibika ama aweze kuwa sawa. Chukua nyama yako, nimetumia nusu kilo. Kwenye chopa yako utaweka kitunguu saumu, kitunguu maji, pilipili mbichi, yani tangawizi mbichi, mahitaji yako yoyote unataka kuweka kama spices vile, kama paprika unaweza kuweka wakati kama huo, usage alafu utumbukize hapo ndani. Sawa, utakoroga koroga vizuri kama ninavyokoroga mimi hapo, alafu ongezea na garam masala. Alafu bila kusahau nilitumia cumin seed. Cumin seed ni bizari nyembamba, nilizisoka alafu nikazibonda bonda. Utahitaji kidonge cha supu cha onga cha beef. Yes, utakitumbukiza hapo, kitaiva tu chenyewe. Pika nyama yako mpaka ukiona imekauka kama hiyo yangu, basi utajua nyama yako imekuwa tayari. Bila kusahau tuliongeza ndimu, ndimu, ndimu. Ukiweka limao basi huwa si tamu sana, lakini ukiweka ndimu ile yenyewe itakuwa tamu sana. Sawa, hakikisha nyama yako inakauka ama inapoa vizuri. Mimi niliacha overnight. Sawa, mimi huwa naacha overnight kizungu. Huwa naacha overnight siku zote ndio inaweza kukauka vizuri. Chukua chopa yako, tumbukiza ile nyama. Ile nyama yako tayari iko tayari, yani ishaiva. Hiyo ni kuisaga tu kwa ajili ya kufanya kukusaidia iwe laini laini. Sasa ni mawili. Kama hauna chopa unaweza kutumia tu kinu. Baada ya mchanganyiko wako kusagika, utatumia mayai mawili, utaweka pale kwenye ile chopa yako, na kama pia wataka kuweka kwenye dishi haina shida, lakini mimi niliweka kwenye chopa alafu nikasaga tena kiasi. Sawa lovies. Kama una swali hebu niandikia hapo chini, lakini niko na uhakika hii recipe ukiifanya kama nilivyoelezea hapa basi haitakuangusha. Mwanzo utajaribu kushikashika hivyo kama itaweza kufanya shape, kama haiwezi itabidi uongezee na unga wa dengu. Sawa, unga wa dengu ni upi? Ni gram flour. Sawa, nimeweka vijiko viwili vikubwa, utachanganya vizuri. Nimesema kwa hii recipe ukiipata, share na mwenzako ili naye aweze kufaidika. Ukishare na mwenzako sio kwa wewe eti utayani sijui utabambuka mahali, no, no, kumshare unamsaidia naye pia familia yake iweze kufurahi. Ukimfurahisha mtu na Mwenyezi Mungu pia anakufurahisha nawe. Sawa, changanya vizuri, alafu ukiona mchanganyiko wako umeacha kuna tanata, utapaka mikono mafuta uanze kufanya shape. Ilibidi nivae tu gloves kwa sababu ya kuonesha, lakini Waswahili wetu sisi watu wa Malindi Mombasa lazima tutumie mkono. Aisha, usifanye hivyo. Yeah. So kama unavyoona hapo utafanya shape kulingana na wewe mwenyewe unavyopenda. Sasa kama hii recipe yangu unaweza kuitumia kwa biashara, na pia ukiona yani like ni huwa nashukuru sana nikiona mtu anafanya recipe yangu alafu anasema ah, hii nilipata kwa Dida, huwa I really appreciate. Lakini sasa mtu akwenda kufanya hata aseme ameitoa wapi, ati nani nani nani. Anyway, love is kama ni mara yako ya kwanza hapa, hakikisha una subscribe na like hii video na pia una share na wengine ili na wao uweze kufaidika. Bila kusahau pale Instagram na TikTok napatikana kama Dida Shapes Kitchen. Hakikisha kule unaenda unanifollow vizuri. Yes, I'm in Mombasa right now. Sema jua. Yeah. So baada ya kufanya hiyo shape sasa utaziweka kando hapo, ziko tayari. Na kwa jambo lingine pia, kama unaona huwezi kuziweka overnight, maybe kwa sababu ya joto ni nini, unaweza kuziacha mpaka zipoe completely, zipoe yani yale maji maji yake yakauke, kwa sababu nyama zingine huwa zina mafuta, na nyama kama ina mafuta basi kuna mambo mengine yanaweza kuharibika kwa upande wa kuchoma isipokauka vizuri ama isipopoa vizuri. So yangu mimi niliiacha usiku mzima, alafu asubuhi nikaendelea na hiyo hatua nyingine. Msijali, hapo kando ni Aisha yuatengeza tengeza mahindi yake. Sawa, hakikisha mafuta yako yamepata moto sana sana sana. Watu wangu wa darasani mtanisamehe, lakini ndio hivyo, tunashare ili tuweze kupata thawabu za kesho na kesho kutwa inshallah. Sala, ukifanya hii recipe niombe tu Mungu, mwambie ya Allah, naomba mpatie Hadija kila hitaji la moyo wake. Amin. Umjalie mamake apone. Amin. Umjalie Hadija apate pesa nyingi. Amin. Hadija ajenge nyumba. Amin. I'm very serious, love is. Tena Ramadhani dua zapokelewa vizuri vizuri. Ah, huyo mwaga mahindi. So hakikisha mafuta yako yamepata moto vizuri sana sana sana. Yani moto moto, ukiweka unafaa dakika 2, hata dakika 2 nyingi, dakika 1 tu ageuza watu akifanya rangi tu, usingoje zipasuke pasuke, manake nyama tayari imeshaiva, kila kitu kiko sawa. Kama mnavyoona tulikula na pilipili yetu hapo, it was so nice, but nilishindwa kuonesha nikila kwa sababu ya Ramadhan ama kwa sababu ya kufunga. Yeah, lakini ingekuwa si Ramadhan ningewaonesha nikivurunya. It was so nice, mashallah. Hakikisha ukifanya hii recipe unanitag kwa Instagram ama unanitumia kwa WhatsApp, and all the best. Nawapenda sana kwa ajili ya Allah, nawatakia Ramadhan njema na saum njema.